Haya, niko na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua.
Voi hamjambo? Hamjambo tena. Hivi ndio mnakujaga mkutano ya Hasla? Haki tumetolea nyinyi kofia watu ya Voi. Asante sana, nimeleta salamu kutoka Nyeri. Mumepokea? Mumepokea? Vile mimi naona mumewaka hapa, kule tumewaka zaidi. Pale Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Laikipia, Nakuru, Nairobi, zote tunasema ni hasla. Hapa mnasema namna gani? Kinyang'anyiro ni kati ya kitendawili na hasla. Muko pande gani? Muko pande gani? Huyu kitendawili nasikia alikuwa hapa juzi. Sisi alikuwa kwetu, watu wakajitokeza wakitaka kuona ile mtu aling'oa leri. Wengine wakajitokeza kuona mtu ya kujiapisha. Wengine wakamwangalia wakiona vile Kenya anakaa wakasema hapana. Nyinyi mlimuona? Mliona namna gani huyo mzee? Mliona namna gani? Mliona namna gani? Hii kazi ya Kenya hiyo mzee anaweza? Pale kwetu alikuja kutembezwa. Akitembezwa siku 2 anapumzika siku 15. Hata saa hii ameenda kupumzika ng'ombe siku 19. Si akirudi anakuta tumemaliza maneno. Sasa nyinyi watu ya Voi, niulize nyinyi. Si hii kitendawili aling'ang'ana na Moi 1997 akawekwa chini. Akang'ang'ana na Kibaki 207 akawekwa chini. Akang'ang'ana na Uhuru 2013 akawekwa wapi? 2017 akawekwa wapi? Nyinyi watu ya Voi na nyinyi ni watu mmechangamuka, mkiangalia atawezana na huyu hasara? Atawezana na wewe? Ya mwisho mimi niseme, watu ya Taita Taveta tunajua mumelia siku mingi. Mambo ya mashamba yenu ilinyakuliwa. Si ilinyakuliwa? Wale walinyakua mashamba yenu ndio walinyakua mashamba kwetu ya Mau Mau. Na tungetaka huyu kitendawili akija hapa mwambie yeye, yule jamaa anakusukuma uongoze Kenya ndio alichukua mashamba yetu. Kwanza uende kwake utuitishie mashamba yetu, tukirudishiwa ukuje utuombee kura. Mtamwambia kitendawili? Mtamwambia? And we want to tell Attorney General, we know the other day you said that Uhuru Kenyatta cannot hand over to a president who is not pedigree. You are pedigree yourself. The people you work for are pedigree. But the people of Kenya have a different idea of the kind of leader they want. Na tumwambie nyinyi, kama mumepewa kazi na State House ya kuibia Raila uchaguzi, mtumie akili kidogo. Mwai Kibaki 1988 alisema hata rigging requires some intelligence. Sasa ile mpango mlikuwa mumelete ati ya kusimamisha ma TV wasipeperushe matokeo, watu ya Kenya hawezi kubali, na mnajua watatokea mpaka kwa barabara. That is why you are disowning the very strategy that you had to rig Raila Odinga. Ningetaka kumwambia Attorney General na Matiang'i na Kibicho, it is not possible to force Raila Odinga on the people of Kenya. Haiwezekani, haiwezekani. Ama mtakubali? Na tungetaka, wamejaribu mambo mingi. Huyu Matiang'i alikuwa amesema ati ataambia machief na polisi ati walazimishe nyinyi kupigia kitendawili kura. Mnaweza lazimishwa? Walikuwa wamejaribu kutisha sisi, kushika sisi kila siku, ati tuachane na William Ruto, ikakwama. Wamejaribu kila kitu, imefika mwisho. Ndio hiyo wanajaribu kugeuza sheria, ati wajaribu kuiba kura, ati wasukume hii kitendawili, ati akuwe rais wa Kenya. Hata wakiangalia wajue Wakenya wameerevuka, Wakenya wako mbele, Wakenya wameamua. Watu ya Voi mmeamua? Mtapangwa na watu ya State House? Mtapangwa na watu ya State House? Mtalazimishwa na polisi kupigia kitendawili kura? Mtalazimishwa na machifu? Mtakuja kudanganywa? Asante, nimeshukuru sana. Nikirudi kwetu nisalimiane. Nisalimiane. Nisalimie watu ya Nyeri. Mtakuja kutembea huko? Mtakuja? Kabisa? Mtakuja siku gani? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko na mama wetu Wa kaunti ya Taita Taveta, Mama Haika Mizighi.